Esma Platnumz ameweza kumkuta mazito baada ya kuweza kufanya kitu hiki huko katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikimuonyesha akiwa katika gym, lakini pia huku akicheza ngoma ya kaka yake Diamond Platnumz. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba baada tu ya kuweza kuonyesha kwamba anaweza kucheza na tunaona ameweza kusakata rumba, au sio? Sasa tunaona watu pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na jinsi anavyocheza. Je, ana kiuno cha kucheza au sio? Na tunaona hata timu Zari na wenyewe pia wameshangazwa na hili na kuuliza kwamba je, kweli huyu mtu anaweza kweli kucheza au anarukaruka tu? Kwa sababu tunajua katika sekta ya kucheza tunaona watu wengi sana wamekuwa wakiangalia kwamba je, huyu mtu anacheza au hajui kucheza au sio? Sasa anyway, kilichotokea baada ya Esma Platnumz kuonyesha kwamba anaweza kusakata rumba, yeye mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram aliweza kuposti na watu wakaenda kucomment na kwenda kutoa maoni yao, lakini nyingi zikiwa ni negative, au sio? Nyingi zikiwa ni negative kwa sababu najua tena kwa namna moja ama nyingine tunaona mambo yamekuwa tofauti na vile ilivyotegemewa, kwa sababu tunaona watu wameonekana kumshushia matusi mazito mazito, wengine wakishangazwa kwamba hivi huyo mtu anatania au vipi, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba alikuwa anafanya mazoezi then akawa amejirekodi huku akiwa anacheza, au sio? Sasa akaandika, basi utasikia wanazengo, kiuno kigumu, ila tuseme ukweli, mnazi huu haukatiki bali unaporomoka, au sio? Yani akimaanisha kwamba yeye sio kwamba anakatika bali anaporomoka. Akaandika unachezaji ya Diamond Platnumz, ndio ilikuwa caption yake. Sasa baada ya kusema hivyo Diamond Platnumz akaandika wakuache. Yani Diamond akaenda kumtetea kuhusiana na hicho kitu ambacho kimemtokea dada yake. Akaandika wakuache na kucheka. Mmoja akaandika sawa tumemwacha, acha gubu. Mwingine akaandika Diamond unasifia ujinga kwa Godi utanikumbuka. Mwingine akaandika kama ni ujinga umefuata kitu gani? Haya, mwingine anaandika kipi kimekuleta hapa? Huyu dada alisema unasifia ujinga kwa Godi utanikumbuka. Mwingine anasema kwamba ujinga gani tena? Mwingine akaandika aja, okay. Mwingine sema na nyie kipi kimewaleta, ngoja nimtetee, au sio? Mwingine akaandika dada karudi gym. Huyu ni Juma Lokole akiandika dada karudi gym. Mwingine akaandika kumbe ndio huna tako hivyo. Esma akajibu na kusema kwamba hey, kumbe kigodoro changu nimesahau kuvaa leo, toba nadhalilika Esma leo. Akisema kwamba kigodoro chake amekisahau, kwa pengine kumbe huwa anavaa kigodoro. Mwingine akaandika wewe tako kubwa limefikisha wapi, tuache chuki jamani, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba baada ya unatako eti huna tako. Haya, mwingine anasema kwamba si haba umeanza kurefuka. Akaandika mjinga sana. Mwingine akaandika sasa unacheza au unatingisha mwili? Unajua kuna kucheza na kutingisha mwili. Mwingine sema hapana, natingisha mti wa maembe yadondoke msimu huu, msimu wake huu. Akimaanisha kwamba anajibu comment ya shabiki kwamba sasa unacheza au unatingisha mwili. Yeye akajibu kwamba anatingisha mti wa maembe yadondoke ndo msimu wake huu. Mwezi wa 12 ndo wengi tunafahamu kabisa kwamba ndio msimu wa maembe. Kwa yeye mwenyewe naye pia anasema kwamba yeye anadondosha, au sio? Anadondosha au sio, maembe ndo msimu wake huu. Haya, mwingine akaja hapa akaandika dada una kiuno kigumu kama maisha yake huyu jamaa. Akacheka sana. Mwingine akaandika Mnaosema hana shepu mlitaka abebe la dunia nzima au aende Uturuki. Mwanamke unatakiwa uwe na kashepu kadogo kakiochokozi, sio unabeba mzigo kama hatari sana. Hatari sana. Haya, mwingine anasema kwamba shepu unataka kuona tutakusaidiaje? Tutakusaidiaje sasa? Au sio? Haya, mwingine anasema kwamba mpeke kibaba akatingishe maembe, ampeleke kibada akatingishe maembe. Mwingine anasema hata haya shepu hiyo unataka habebe dunia nzima. Mwingine anasema Esma una kigudi kinono. Sijajua anamaanisha naye anamaanisha nini. Mwingine anasema kwamba vitu apendavyo DJ Choka, au sio? Mwingine anasema kwamba chombo ya peti. Mwingine anasema kione kigumu kama maisha yake. Mwingine anasema kwamba haya, kwa hiyo Diamond kaimba ukuti hii dunia hii wewe mzuri bwana, afu nakuelewa sana yani. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maoni ya mashabiki, baadhi ya mashabiki. Kwa hiyo tunaona yamemkuta mazito. Unajua ukitaka kujua kwamba watu wanakupenda au hawakupendi, hemu jirekodi siku moja, alafu tupia katika ukurasa wako wa Instagram au popote pale, afu uone comment ambazo zitakuwepo, kwa sababu wengi huwa wanakosoa wengine kutokana na jinsi unavyofanya, lakini pia wanakosoa ya wengine wanayoyajaribu au kuyafanya, kwa sababu ukiona watu wanakusifia au ukiona watu wanakuponda, kuna kitu yani haiwezi kupita hivi hivi. Yani ukifanya vizuri watu watakusifia, ukifanya vizuri au zaidi wengine wanaweza wakakuponda pia. Kwa hiyo kwenye kizuri hakikosi kasoro. Yeye mwenyewe alikuwa gym na akajirecord, na mwisho wa siku mambo yakawa kama yalivyo. Kwa hiyo watu wametoa maoni yao na kusema kwamba Esma hawezi kucheza, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo wewe, yapi maoni yako kuhusiana na hichi kitu, au sio? Kuhusiana na Esma kucheza ngoma hii. Lakini kingine, una lipi la kumpa la kumwambia Esma kuhusiana na kucheza? Je, unahisi anaweza kucheza au sio? Lakini sasa ndo hivyo, tunaona watu wameonekana kukosoa, wameonekana kukosoa, lakini ndio hivyo, wachache sana ndio wameweza kumsifia. Lakini tukiangalia kwa Team Zari, Team Zari wenyewe wametoa maoni yao na kusema kwamba, wakisema kwamba tizama hapa mionofeni ya dada yake Diamond Platnumz akisakata wimbo mpya wa kakake, vipi anaweza au? Mwingine anasema every lady so envious that she could not wish her nephew a happy birthday. I can't stand her primitive village ways. Kwamba dada mbaya sana, mwenye jealousy, au sio, ameshindwa kumuishi nadhani Nillan, mtoto kaka yake. Kwa hiyo siwezi kukaa kwenye ushamba wake wa kijijini. Mwingine anasema kwamba atajua mwenyewe she become flexible gym helps. Kwa hiyo anasaidiwa na gym, au sio? So drop comment yako kuhusiana na hili, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.